Miguel Angel GAMOND akiwa anahojiwa na waandishi wa habari Dar es Salaam, Tanzania, mara baada ya of course mkutano na waandishi wa habari kutamatika juu ya hatima ya mchezaji Clatous Chota Chama kuelekea Young Africans. Yeye alikuwa na kitu gani ambacho alikizungumza? Binafsi alieleza kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji mwenye mkataba na of course klabu yake, hivyo basi ni vigumu na yeye ni kitu ambacho kiwezekani kuweza kutoa neno lolote hivi sasa. Na so far ameeleza kwamba kama uongozi wa Young Africans unaheshimu mkataba wa Clatous Chota Chama na kama kuna uhitaji wa mchezaji huyo basi uongozi wa Young Africans utafanya mawasiliano rasmi kwa of course klabu husika, lakini pia watu husika ili kuona namna gani pengine wanaweza kuinasa saini yake. Lakini kumekuwa na fununu, kumekuwa na hali ya sitomfahamu, kumekuwa pia na patashika na shauku kubwa kwa mashabiki of course wa soka nchini kuona hatima ya mchezaji huyo nyota wa Simba Sports Club ambaye amehusishwa mara nyingi katika madirisha tofauti tofauti ya usajili, ni kwamba anatua Jangwani, anatua Young Africans, anakwenda kuvaa kijani na njano. Ni mission ambazo zimefeli kwa takriban misimu mitatu kama si misimu minne, na this time around kocha mkuu Miguel Angel GAMOND naye ameamua kutia neno kueleza kwamba kama kuna umuhimu na kama kuna uhitaji wa Clatous Chota Chama basi uongozi utalifanyia kazi. Lakini this time around kwa kinachoendelea katika mitandao ya kijamii ni rumors, ni tetesi ambazo kimsingi mashabiki wanatakiwa wawe nazo makini katika nyakati hizi ambazo dirisha la usajili linaonekana kuwa katika hali ya patashika na kupamba moto kwelikweli, na kila taarifa ambayo itakuwa rasmi basi ni taarifa ambayo itatolewa katika vyombo husika vya habari rasmi ndani ya klabu husika, lakini pia watu maalumu ndani ya klabu hiyo ikiwemo wasemaji, lakini pia viongozi wa klabu wanaweza pia wakatoa taarifa kuhusiana na sajili ambazo.